Na mtazamaji, karibu basi tuendelee na mada yetu, na hapa naona maswali ni mengi, maoni ni mengi, na pia wengi wanaelezea visa vyao ambavyo wamepitia katika mzunguko wote huu ambao unahusisha mipango ya kando. Ann huyu ananiambia, swali langu ni hili, mlikuwa mnafanya hayo yote kwa siri, mimi sasa nimefiwa na pia mpango wa kando umefiwa, kwa hivyo najitokeza nikupe nini na sponsor wako ameaga? Mme wangu ameaga, kwa hivyo tuseme mme wetu ameaga. Wakili, nieleze.
Ni kweli haya ni mambo ambayo yanafanywa katika siri, lakini jambo ambalo ningependa kupeana ushauri tena na tena, ni vyema kuyaweka mambo wazi, hata kama sio kuambia watu wote, na lazima angalau watu wachache ambao wako karibu na wewe kujua ya kwamba niko na familia nyingine, ndio waweze pia kumuunga yule binti mkono, kwa sababu pia yeye mwelewe ni victim kwa njia moja au nyingine, kwa sababu ni sawa yule mume alikuja akamconvince, wamepata watoto, pia yeye ako na haki zake.
Kweli.
Hauwezi sema ya kwamba ni mtu ambaye sio wote ambao wako na ile nia ya kuingilia ndoa. Kuna wale ambao wanajipata kama victims, wameathirika. Kwa hivyo ni vyema kujitokeza mapema, na kama hujajitokeza mapema ni vyema at least kama mtu ambaye amewekwa kama mke wa pili, tafuta uhusiano fulani na jamaa ya huyu bwana, hata kama ni mama, kama ni dada yake, kama ni marafiki zake, jiweke mahali wawe wanakutambua.
Okay. Haya, huu naye ana swali. Anasema aliolewa akaishi miaka 16 na mke wake na mume wake. Mume akamfukuza kwamba hafai, yuko nje kwa miaka 3. Mume amuongeleshi na hataki kumpa talaka. Afanyeje? Anajiita Mary akiwa Ahero.
Talaka ni ya watu wawili. Wewe mke ambaye umefukuzwa una haki ya kuenda mahakamani na kuomba talaka, kwa sababu sheria inasema ya kwamba kama mtu ameabscond ama amewacha majukumu yake, hata kama ni majukumu ya kimapenzi peke yake, kama hakupatii mapenzi kwa muda wa miaka 2 ukiwa umefuatana, basi wewe uko na haki ya kwenda mahakamani na kuomba talaka.
Una haki. Miaka mbili nyingi tu.
Kwa hivyo usingoje yeye akupe talaka, kwa sababu anajua hadhari za kuomba talaka. Wewe enda mahakamani, patiwa talaka.
Omba talaka.
Haya, mjibu Liz kabla nije kwa Diana. Liz anasema kwamba alipachikwa mimba mwaka wa 2017. Kwa kipindi cha ujauzito mwanamume hakuweza kumsupport. Hata alipojifungua Oktoba mwaka 2018 hajawajibikia mtoto hadi sasa. Naomba ushauri afanyeje?
Nimesema ya kwamba kuna mahakama ya watoto na mahakama ya watoto iko wazi. Wakati umepatikana na jambo kama lile, mume amekupachika mimba na umezaa na hashughuliki na majukumu yake, enda mahakamani, enda na stakabadhi za kuonyesha yeye ndiye baba ya mtoto. Yeye kama atapinga ya kwamba si baba mtoto, atasurutishwa kugharamia DNA. Na ikitokea ya kwamba yeye ndiye baba ya mtoto, basi atasurutishwa. Na kama yeye mwenyewe hatataka kutoa hata baada ya mahakama kupeana ile amri, basi kama ni mtu ambaye ako kwenye mshahara, mshahara wake utakuwa attached. Kama ako na mali, mali yake itauzwa igharamie watoto. Kama hana mali, atapelekwa jela.
Ah.
Atapelekwa civil jail mpaka agharamie.
Lakini hatujasikia visa vya watu ambao wamepelekwa, viko ni vile havijaangaziwa sana.
Ziko tena nyingi sana.
Vile wanahabari waangazie.
Alafu ujue ya kwamba masuala ya watoto hayaweki kwenye wazi sana, kwa sababu tunataka kuwalinda mtoto, sio lazima tuseme mtoto fulani na fulani, lakini yanafanyika kila siku.
Kumlinda mtoto pia hadhi yake. Babake alifanya vipi? Aya, Dan, tuje kwako. Wakati unapopata watu ama mtu amekuja kwako na jambo kama hili, pengine amepitia tatizo kama hili, kitu cha kwanza unamshauri huwa ni vipi? Huu ni mwanamke ambaye amekuwa na mwanamume kwa mahusiano, kisha ghafla mwanamume amekuja amekatiza uhusiano na huku amemwacha na mtoto, pengine si mmoja si wawili, pengine kwa sababu mke wake amejua kwamba kule ana nyumba ndogo, akaamua sasa wacha nirudi kwa mke wangu. Unaanza kumshauri vipi mtu yule kabla ya kwenda kutafuta haki?
Unajua, ushauri ni binafsi. Siwezi mshauri kama vile wakili anavyomshauri. Mimi namshauri kulingana na ile hali inayomwathiri kisaikolojia, kihisia, inayomfanya yeye kuanza pengine kuanza kufikiria kujidhuru mwenyewe, ama hali ambayo itamdhuru mwenyewe afya yake, hisia zake, kisaikolojia, akili yake mwenyewe. Kwa hiyo kwanza lazima yeye akubali ya kwamba hii hali ndivyo ilivyo. Mwanamume amekuacha, amekuacha, kubali. Manake wengi shida inatokea kwa sababu ya kutokubali na kwa lugha mkopo tunasema denial, yani haukubali ile hali ndio hivyo ilivyo, ndio uweze kwenda katika kujaribu kutatua hali ile. Na mwanadamu yoyote ikiwa hawezi kukubali hali yake pale alipo sasa, kutatua inakuwa ni vigumu sana.
Alafu tunaangalia ni madhara gani hii hali imekuletea katika akili yako, hisia zako, unaona, afya yako. Akikubali kwamba hii hali ina madhara, sasa ni vipi tunaweza kwenda katika kukusaidia ama wewe kujisaidia mwenyewe kutoka katika hii hali ya kuruhusu ino hali kukuathiri wewe, ili ukishatoka katika hiyo uwe unaweza kudeal na ino hali ukiwa uko katika utimamu fulani. Maanake ukijaribu kukabiliana na ino hali na hisia zako, afya yako ama akili yako haiko sawa, hapo ndipo unapopata madhara mengi yanapoingia. Mtu anaingia, anakuwa na shida za kiakili, anakuwa na msongo wa mawazo, anafika mahali anafanya jambo ambalo akiwa katika akili timamu asingeweza kufanya, kama kujaribu kutaka kuua yule mwenzake, bibi ya yule mtu, ama kumdhuru huyu mtu. Watu wanafanya mambo mengi, anatumia wakora kwenda kuua yule bwana kwa sababu yani ya shida, ama kumdhuru, unaona sasa, ama kujidhuru mwenyewe.
Nasikia.
Wow.
Haya, sawa, mjibu na huyu basi. Litakuwa linakuja kwako. Huyu anasema yeye aliingia kwa uhusiano na mwanamume wakakaa miaka 8, wakajaliwa watoto wawili. Baadaye mume alinitenga pamoja na watoto bila msaada. Nilirudi kwetu na watoto, nimelea watoto peke yangu, na sasa aliona kijana mkubwa ako university na wa pili ako form 2, ameanza kutafuta uhusiano na mimi, nifanyeje?
Unajua bado yeye yuko na jukumu la kufanya maamuzi kama anataka kuingia kwa uhusiano, kurudiana uhusiano na huyu mwanamume ama hataki uhusiano na huyu mwanamume. Kwa hivyo ni yeye ajiangalie katika utimamu wake wa kimawazo, anafikiriaje. Huyu ni baba wa watoto wake. Kile walichokosana, unajua mara nyingi watu kile walichokosania hakisemwi. Unaambiwa tu tulikosana, mtu akaniacha. Na sasa ikiwa anaona anaweza kumsamehe baba ya watoto wake na kumkubali, hayo ni maamuzi ambayo lazima afanye katika utimamu wake mwenyewe wa kimawazo, ili asijutie yale maamuzi yake, mambo yakiwa tena yataenda segemnege. Na katika hali nyingine pia akiamua kwamba hataki kuingia katika ule uhusiano, je, atafanyaje ili ahakikishe ya kwamba huyu bwana bado ana uhusiano na watoto wake? Maanake sisi kama wanasaikolojia na washauri tunasema ni muhimu sana kwa watoto kuwa na uhusiano na baba yao, mbali na mali na kila kitu. Ila baba ni tajiri, ni maskini, ni muhimu sana yule kijana kukua akiwa na uhusiano na baba yake ili kujielewa yeye kama mwanamume, maanake yeye pia kesho ataitwa baba na angependa sana mtoto awe na uhusiano na yeye.
Na pengine bwana wakili, kisheria,
Kisheria ni kwamba nimesema ya kwamba katika kipindi ambacho walikuwa wamewachana, huyu baba alikuwa anawajibika ama hakuwa anawajibika. Ni makosa sana kumwacha baba watoto kutowajibika kwa kipindi kirefu, kwa sababu hata ukienda mahakamani swali litakuwa, je, umekuwa wapi kipindi cha miaka ngapi? Miaka 8. Ndio sasa unataka haki za watoto, ndio unataka majukumu za watoto, kwa sababu kuna mtu ambaye amekuwa akiwajibika na akishughulika kwa niaba yako. Kwa hivyo ushauri wa kwanza, wakati mambo yanafanyika ya kutengana, wakati chuma kiko motoni, hebu anza mambo ya majukumu pale. Kama unataka kwenda mahakamani, enda pale. Usingoje miaka ipite 8, 10, alafu ndio unataka tena kurejea yale mambo. Lakini wakati unataka kurudiana na yeye, na nataka tofautishe kati ya uhusiano wako na baba na uhusiano wa baba na watoto. Ule uhusiano wa baba na watoto hauwezi athirika kabisa. Kama mmewachana ama mjawachana, kama mmerejeana ama mjarejeana, ule uhusiano utabaki. Atabaki na ako na majukumu ya mzazi, na huwezi sema ya kwamba kwa sababu sasa tumekuwa tumewachana kwa muda mrefu ana ile nafasi.
kuna visa ambavyo vimetokea, mama ameolewa akatoka kwenye nyumba akaenda akaolewa na mtu mwingine na amekuwa na binti. Yule mume kule akamwangalia yule binti mpaka akawa mtu mzima. Ameolewa, anafika siku ya kuolewa, baba anajitokeza anasema naye pia anataka share katika mahari. Je, kisheria anastahili na yeye apate angalau mgao wowote wakati binti yake ana nini?
Bake mtoto.
Ni babake mtoto, lakini hajatekeleza hata jukumu moja pengine.
Nimesema hivi na wacha nirudie.
Rudia, maanake ni jambo ambalo linaathiri wengi.
Hauwezi mnyang'anya baba haki ya mtoto.
Nenda kwa adoption. Hivyo ndivyo ulivyosema, nakumbuka wewe.
Nilisema ya kwamba kama wewe unataka kujulikana wewe ndiye baba ya mtoto, enda kwenye mahakama ambayo itakupa adoption. High Court iko pale na itakupatia adoption.
Na je, inamconsult?
Na ukishapewa adoption itamconsult.
Ngoja amalize, ngoja Dan bwana.
Lazima yeye apeane
Itamconsult yule baba?
Aulizwe.
consent. Lazima apeane consent kama baba aulizwe, haujaonekana katika maisha ya huyu mtoto.
Aha.
Na sasa kuna mtu ambaye amejitokeza amesema ya kwamba anataka kufanya Adoption. Unakubali ama haukubali? Kama haukubali, basi katika ile point utalazimishwa kukuwa na majukumu ya yule mtoto.
Anza kujukumu.
Kama utakubali, basi utakuwa umepeana, unasema ya kwamba basi nimepeana yule mtoto na sasa huyu ndiye baba huyo mtoto for all purposes and kwa hivyo hauwezi tena kuja wakati mtoto anaolewa na useme ya kwamba nataka pia share yale mahali ambayo
Kwa hivyo utakuwa huna haki yoyote kwake.
Utakuja kama mgeni.
atapatiwa. Utakuja kama mgeni mwalikwa.
Mwalikwa. Haya, sawa Diana, katika harakati ya kumalizia, pengine ushauri wako katika suala hili lote.
Kwanza kabisa nitaanza na yule mama yuko Kisumu, yule ameshauriwa aende kotini. Pia ningemwambia aripoti kwa ofisi ya FIDA ili pia kama anataka usaidizi wa kupata wakili, atapata wakili asiye na malipo. Ushauri wangu unaenda kwa wanawake wenzangu. Kama umejikuta katika hii hali ya mpango wa kando, mke mwenzangu aliniambia, aliambiwa mimi sikuwa katika ile picture ya kwamba mume wangu hakuwa ameoa. Mara ya pili alipo insist, aliambiwa nimeenda Ulaya kwa masomo zaidi, na kwa hivyo huenda nitarudi na mzungu. Kwa hivyo ukijipata katika ile hali na tayari umedanganywa, kama mama, mimi ushauri akina mama, fanya kazi kwa bidii. Mungu anabariki kazi ya mikono yako. Jambo la pili, kama uliamua iwe siri, nitasema vile wachungaji wanavyosema wakiunganisha harusi, na ukinyamaza nyamaza milele. Kama uliamua iwe siri na umejikuta mtoto wako yuko kwenye ile will, si unyamaze basi, uache kumharibia mwenzio wakati ambapo analia mume wake. Tumeambiwa ni mume wetu wakati ule, lakini hakika najua yule mke wa kwanza alikuwa na uchungu sana, ana majonzi, maana huyu mume amekufa kwa mikono yake, labda ni yeye ameshughulika, amemnasi katika hii hali yote.
Ndio ana majonzi kama Monica.
Tukiangalia kama ile kesi ya kiongozi wetu wa Kibra, kwa kweli kabisa huyo mwanamke alikuwa na majonzi kabisa ndani ya moyo. Unajua kuna machozi ambayo hayaonekani hadharani, lakini kule ndani yanaonekana. Pigania haki yako ukiwa umenyamaza, lakini sio kufanya kitendo kama kile.
Haya, mshauri nasaha Dan, ungetuambia namna gani?
Mimi nasema wanaume wawe chonjo sana. Hizi ni nyakati mbaya, nyakati mbaya sana. Maana wewe ukiamua huwezi kuwa mwaminifu na umeamua kwamba huwezi kujikinga katika yale yote, nenda kwa vasectomy. Manake shida hizi zatokea kwa sababu ya mtoto ndo anatumika sana. Mtoto ndo anatumika. Sasa kama ungekuwa hakuna mtoto, ungekuwa tujue haya mambo. Unaona, mambo yanaendelea, mechi za chezwa, lakini kama hakuna mtoto basi inakuwa kwa hivyo jitunze, kuwa makini, kuwa mwaminifu, kuwa mwaminifu kwa mke wako. Ukiwa unaona kwamba uko na mtoto nje, kuwa mwaminifu, sema, mambo yatatuliwe mapema. La unaona umeamua kuwa siri na yule mwingine aweke siri, na ama unafanya mambo yako, kuwa mwaminifu pia katika kujikinga wewe mwenyewe, kuhakikisha kwamba hautajiingiza katika balaa na kuingiza jamii yako ambayo imekaa nao, ambayo ndio inajulikana na jamii katika balaa kabisa.
Haya. Sawa bwana wakili, nakupatia fursa ya kuweza kukamilisha mada yetu ya leo, manake mimi sitasema maoni yangu leo.
Asante. Mambo ya mipango ya kando iko na hatuwezi weka vichwa vyetu kwenye mchanga na tuseme ya kwamba haya mambo yako, lakini wakati unajipata katika lile jambo, yaweke mambo wazi. Hata kama ni mke wako, muongeleshe kwa upole na hebu hakikisha ya kwamba anajua ya kwamba kuna mtu fulani ambaye yuko pale. Kama kuna mtoto katika ile ndoa, ashughulikiwe vyema, na kama unaona kutakuwa na shida kwa sababu hao wawili hawawezi sikizana, kwa sababu kuna wale ambao wanaweza sikizana, kwa sababu wewe umewasoma na umeona kwamba hawawezi sikizana, ni vizuri kuwa na wasia ama uweke will yako na useme ya kwamba hivi ndivyo ningependa mali yangu igawanywe. Wataje kwenye ile will, kwa hivyo utakapolala ile document ambayo utakuwa umewacha itaongea kwa niaba yako.
Haya, asante sana bwana wakili. Mtazamaji, tunasema shukran sana kwa muda wako ambao umetumia kutizama mada yetu ndani ya Sema na Citizen. Kuna mmoja tu hapa ameuliza swali na ni swali rahisi, anauliza mjane ni nani? Mjane ni mtu ambaye amefiliwa na mumeo. Nadhani umepata jibu hapo sasa. Kwa hivyo kufikia hapo mimi sitaongezea wala kupunguza, nadhani mengi tumeyazungumza hapa na yamechanganuliwa kwa kina. Hivyo basi nitasema tu shukran sana kwa muda wako ambao umetumia kutizama mada yetu. Hadi wakati mwingine tutakapokutana, kwa heri. Kwa sasa nampisha mwenzangu Nimrod Tabu upande wa pili aweze kutuletea taarifa za habari. Kwa heri.